Kwanza habari za wakati huu.
Ni nzuri kabisa. Kwa majina mimi naitwa Jacqueline Ngonyani Msongozi, mbunge wa viti maalum mkoa wa Ruvuma.
Umejisikiaje hii leo Rais Samia Suluhu Hassan kwa mara ya kwanza amekuja katika ardhi hii ya mkoa wa Ruvuma akiwa rais?
Kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana na kimsingi nataka niseme tu kwamba tulikuwa tunamsubiri kwa hamu sana. Yaani siku zote tulikuwa tunaona anachelewa. Kwa nini mama anachelewa kuja huku? Kwa hiyo leo kabisa yani ametufurahisha sana, amekonga nyoyo zetu. Tumefurahi mno na tuna zaidi ya wiki mbili au tatu tunahamasishana wananchi wajitokeze kwa wingi. Kama ulivyoona uwanja umetapika. Ruvuma kwa kweli imevuma kwa kweli, hasa hasa mjini Songea. Mambo ni safi kabisa, tumefurahi.
Kitu gani kimekufurahisha katika hotuba ambayo Mheshimiwa Rais ameisema hapa leo katika uwanja wa Majimaji?
Mheshimiwa Rais amesema vitu vingi. Kwanza ameeleza namna ambavyo nchi yetu inaendelea kukua kiuchumi, lakini pia ameeleza namna ambavyo amekuwa akitekeleza miradi ya maendeleo. Ameeleza pia namna ambavyo amejipanga kuhakikisha kwamba anaendelea kuifungua nchi ya Tanzania kiuchumi, kidiplomasia, na kwamba kila shughuli ambayo labda kila mradi ambao anauleta huku ni mradi wenye tija na una manufaa makubwa sana katika mkoa wetu wa Ruvuma. Amezungumzia swala la uwanja wa ndege ambao umetumia bilioni 40 kwa ajili ya kutengeneza, na kwamba zaidi ya bilioni 40, na kwamba uwanja umeshakamilika na tayari ndege zimeshaanza kuja mkoani kwetu Ruvuma. Zinakuja ndege zinatua hapa katika mji wa Songea mara tatu kwa wiki. Kwa hiyo inaleta tija sana, na kumekuwa na wawekezaji wengi sana hasa kwenye masuala ya madini ya makaa ya mawe, kwenye masuala mbalimbali ya kibiashara. Sisi huku ni wakulima, tunalima, tuna mazao ya nafaka mengi tu sana, lakini pia tuna korosho, tuna kahawa. Kwa hiyo nataka niseme tu kwamba mambo yetu ni mazuri. Mheshimiwa Rais amezungumzia pia kwenye sekta ya afya, amezungumzia kwenye swala la elimu, na tunamshukuru pia tayari anajenga chuo kikuu hapa. Chuo kikuu hiki kwa kweli kitaleta tija kubwa sana. Lakini pia amesema kwamba haya matamasha yaendelee kuletwa katika mkoa wetu wa Ruvuma, hususani hapa tulipo katika manispaa ya Songea, kwa sababu hapa ndio kitofu cha mkoa wa Ruvuma. Lakini pia amezungumzia namna gani ambavyo wanawake wataweza kwenda kuwezeshwa kwa mikopo mbalimbali.
Shukrani sana na kutakia siku njema.
Asante sana, asante sana. Karibuni sana nanyi watangazaji, mjisikie mko huru. Sisi tunapenda wageni, karibuni sana.
Shukrani sana.
Songea ni yetu, Ruvuma ni yetu, na Ruvuma inavuma kwa maendeleo.
Shukrani sana. Utaanza kwa majina yako kwa faida ya wale ambao wanakutazama kwa mara ya kwanza. Lakini tuambie ziara hii ya Mheshimiwa Rais katika mkoa wa Ruvuma imekufurahisha kiasi gani?
Mimi naitwa Benaya Kapinga, mbunge wa Mbinga Vijijini. Ziara hii ya Mheshimiwa Rais katika mkoa huu wa Ruvuma kwa kweli imenifurahisha sana. Ikumbukwe kwamba Mheshimiwa Rais alikuja hapa kwa mara ya kwanza akiwa na makamu wa rais, lakini leo hii amekuja kama rais. Kwa hiyo wananchi pamoja hata sisi viongozi tumefurahishwa sana kwa ujio wa Mheshimiwa Rais katika mkoa wetu wa Ruvuma.
Yupo hapa kwa takriban siku 4. Jambo gani unatamani lifanyike katika siku zake hizi ambazo atakuwa katika mkoa wa Ruvuma?
Yuko hapa kwa siku hizo nne akitembelea miradi tofauti tofauti. Ikumbukwe sisi hapa ni wakulima. Katika ziara hii atakagua maghala, atafungua shughuli mbalimbali zinazohusiana na kilimo. Hiyo ni tija au ni faraja zaidi kwa wakulima. Umeweza kusikia mahara kadhaa au mara kadhaa wakulima wetu walikosa pembejeo, walikosa mbegu, lakini kupitia ziara hii kuna maneno yatatamkwa kuhusiana na swala la mbegu, tena mbegu zenye ruzuku. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahishwa na kwa kweli ziara hii itakuwa ni mkombozi kwa mkulima wa mkoa huu wa Ruvuma.
Shukrani sana na kutakia siku njema.
Asante sana, asante sana.
Tuko nje hapa ya uwanja wa Majimaji, manispaa ya Songea, ambapo tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekwisha kuzungumza na Watanzania waliokuwa katika uwanja huu wa Majimaji na waliokuwa nje ya Tanzania, katika television na vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vikirusha matangazo haya. Tunazungumza na madiwani mbalimbali ambao wako hapa. Tuko na Mheshimiwa Yobu, atakwenda kujitambulisha kwa urefu zaidi ili uweze kumfahamu. Habari za wakati huu?
Afi, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Yobo Xavier Mapunda, diwani wa kata Lilambo. Tulikuweko toka asubuhi leo kumpokea Mheshimiwa Rais wetu toka airport na sasa ndo Amehitimisha kufunga rasmi tamasha la utamaduni la Majimaji pamoja na Majimaji Selebuka. Kwetu sisi Wanasongea tumefurahi sana na tumefarajika sana kwa maana toka amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano hatukuwahi kumuona, na leo tumemuona, nadhani ameona, na kwa kweli uwanja ulikosa sehemu ya kupumua, lakini yote ni kuonyesha mapenzi mema kwa rais wetu. Hatuna cha kumlipa kwa miradi ambayo tunaipata mingi mkoa wetu wa Ruvuma, halmashauri yetu ya manispaa, lakini bado hatujachoka. Kesho tena asubuhi sisi kama wana manispaa tutakuwa naye Chifu Zulu, atakwenda kutufungulia shule yetu ile rasmi ya awali pamoja na English Medium, na tutakuwa naye tena, hatutachoka naye, tutakuwa naye tena tarehe 28 kwenye uwanja huu wa Majimaji. Kwa hiyo tuko tayari kumpokea, hatuna zawadi ya kumpa kwa miradi mikubwa tuliyopata manispaa ya Songea.
Kitu gani kimekufurahisha hii leo Rais Samia akija hapa katika manispaa ya Songea, au unatamani kikifanyiwa kazi, unafikiri manispaa hii itakuwa imepiga hatua zaidi?
Kilichonifurahisha cha kwanza hasa kwa vijana ambao wanaibuka kwenye shughuli za sanaa, ameanzisha bodi rasmi ya mikopo kuwakopesha wasanii na iko inasimamiwa na waziri ambaye pia mbunge wetu Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hili jambo nalo kwangu mimi limenifurahisha kwamba sasa hivi sanaa sio wakati ule wakasema uhuni, sasa hivi sanaa ni utajiri, sanaa ni fursa naye. Kwa hili nalo limenifurahisha sana. Lakini vile vile limenifurahisha zaidi kuona kwamba bajeti ya Wizara ya Utamaduni siku za nyuma ilikuwa inadharaulika, lakini safari imepanda mpaka kufika bilioni 200 kutoka bilioni 36. Kwa hiyo Mama Samia anaupiga mwingi, anafanya vingi. Na wanauliza kwa nini bajeti imepanda? Kwa ajili ya kujenga viwanja vya mpira, kwa kujiandaa na AFCON. Kwa hiyo naamini yako mengi yanakwenda vizuri sana.